Nini sababu za kuvunjika ndoa nyingi na mahusiano mengi kwa sasa?
Mhm.
Cha kwanza, ukiongea na mtumishi wa Mungu wa Kiislamu au Kikristo, atakwambia watu wamekengeuka mafundisho na maelekezo ya Mungu.
Mhm.
Atakwambia siku hizi mwanamme anaishi kama mwanamke na mwanamke anaishi kama mwanaume.
Mhm.
Hao ni watumishi wa Mungu. Kwa mimi na Rukia, ushauri wetu utakuwa mdogo sana. Miaka kama 15 kuanzia mainstream media, akina Rukia ambao ni wanahabari hao, watu wa kwenye mitandao ya kijamii, watu wa tamthilia, wa muziki ya kizazi kipya, watu ma influencer social media, kuwa wakihubiri, wanawafundisha watu how to stay single, jinsi ya kukaa single,
Mm.
how to play hard to get, jinsi ya kupatikane, how to get quick sex. Hao nao ni watu ipo kote, how to be independent,
How to be independent. Mm.
how to get divorce. Yaani mtu anafundisha kabisa, unamkuta influencer hata dada kaka yuko kwenye TV kabisa, jinsi ya kukaa single, kuondoka kwenye ndoa.
Saizi kuna trend moja tunaambiwa kwamba mtoto wa kike get your bag, yani tafuta hela.
Sawa.
Eh.
Sasa mafundisho haya pamoja na ujio wa feminism imewaacha watoto wa kiume ni wanaume wenye ndevu na suruali, ila wana tabia zote za kike.
Mhm.
Kisha imewaacha wanawake wenye jinsia ya kike na maumbile ya kike, ila wamevimba kama madume. Kwa yani dunia imekuwa ngumu ngumu ngumu. Ili tuondokane na mambo haya, ni mwanamke akae kwenye nafasi yake ya jinsi yake na maelekezo yake yaliyopewa na Mungu, na mwanamume naye akae upande wake. Mwanamume show leadership, mwanamke stick na femininity.
Mm.
Kama mwanamume wewe ndio unayeoa au kupenda, kama unaona basi gari lako unaliendesha linaondoka hapa linaenda Mbeya, na mwanamke anakuambia hapana, tuzungukie kwanza Singida, na wewe hutaki kwenda Singida, mwambie ashuke, endelee na safari. Vet mtu before hujaoana naye. Unaweza ukaenda ukaoa hata kwenye familia, au mwanamke ukaolewa kwenye familia ya vichaa. Yaani sasa kuna mambo mengi, hakuna vetting, ninampenda tu. Muda fulani unaingia kwenye ukoo wenyewe ni ukoo unaoabudu mizimu, una matunguli.
Mm. Au unaingia kwenye ukoo na gubu,
Yes, sasa kwa hiyo
umeolewa na ukoo mzima.
misingi ni kwamba tumetumia muda mwingi tukipotoshana, jinsi mtu anafundisha somo kwenye chombo cha habari, jinsi ya kuwa single, jinsi ya kufurahia talaka, jinsi ya kuomba talaka, jinsi ya kumng'ang'ania mtoto uliyezaa na mwanamume mwingine.
Eh.
It's madness. Jinsi ya kufungua child custody case, na unakuta naye jinsi ya kukaa na mtoto na kumnyima baba mtoto uhuru wa kumuona, jinsi ya mambo ni hasa matokeo yake.
Mm. Mambo ya haki sawa.
Hivi ni vitu tumetengenezwa wenyewe, tuviondoe wenyewe ili hizi ndoa na mahusiano yatulie.